Wote ni Watanzania. Hakuna wa kwenda kupambana na serikali. Unapambana na serikali kwa jambo gani? Hakuna. Niliwaambia wenzenu wa vyama vya siasa, tunapambana kwa kitu gani? Wote tunaendesha siasa za Tanzania, wote lengo letu kujenga Tanzania. Mnajigawa mafungu, mnakwenda mnapambana kwa ajili gani? Na ndio maana tukasema fanyeni harakati za haki za binadamu kulingana na mazingira ya Kitanzania, mazingira ya leo. Kama mlikuwa wanaharakati wa Luta Continua, badilikeni wanangu, badilikeni, njoni tufanye kazi, tujenge Tanzania yetu. Msiende tena kupambana. Mnapambana na nani? Na fortunately Tanzania ina mama. Mama anapambana? Mama hapambani. Mama anaweka tu mazingira sawa, mambo yaende. Mama hapambani. Na ndio maana niliwaambia wenzenu kule Marekani nilipokuwa nazungumza, kaja na mabango na nini na nini. Nikaambia nimekuoneni. Lakini nikawaambia nimekuja na sera ya R4 za kizungu. R ya kwanza nazungumzia reconciliation. Na katika kwenda kwangu mtaniona nafanya reconciliation. Nimeanza, itafanyika. Lakini R ya pili ni mabadiliko kutoka tulikokuwa, sasa turudi tujue kwamba wote ni Watanzania, wote ni ndugu, tukae resilience, tukae tufanye hivi. Baada ya kureconcile na kubadilishana, sasa tufanye reforms ndani ya Tanzania yetu. Tutakapofanya reforms, tutajenga tena taifa letu, rebuilding of the nation. Tutajenga tena taifa letu. Sasa kama kuna sera hiyo ya serikali, nyie mnapambana na nani? Aluta continua kwa nani? Kwa mama yenu? Kuna mtu anapambana na mamake? Ukipambana na mamako umekosea, na kwa Mungu huna baraka. Naomba sana wanangu, njoni tukae, tuzungumze, tufanye kazi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.